Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba umempenda mtu ila kabla ya kukuoa unampa, unajifunua au unafanya kitu kikubwa, labda upo tayari umjengee nyumba, umnunulie gari, umwanzishie biashara, yani kama mtu ambaye sasa huyu ni mwanandoa kabisa. Yani unajitoa bila hata chochote, bila hata kuwa na mashaka yoyote. Ukiona haya yanatokea kwenye maisha yako kwa mtu ambaye umempenda, tegemea haya mambo sita kukutokea. Cha kwanza, utaachwa hata kama unampenda. Mtu unayejitoa kwake sio kusema ni tiketi ya ukupenda. Unapojitoa kupitiliza kwa mtu, hiyo ni tiketi ya mtu yule kuanza kukupuuza, kukudharau, kukuumiza na kuona umekuwa kero. Yaani unapopenda mtu kupitiliza unakuwa ni kero. Unapojitoa ukawa ni mtu ambaye yani unafanya kila anachokihitaji mpenzi wako, sio kusema ni upendo kwamba atakupenda. Hapana, atakudharau, atakupuuza, atakuonea na atakuendesha. Cha pili, utasalitiwa hata kama unampenda. Utasalitiwa tu hata kama unalilia ndoa, hata kama unalilia penzi. Nataka nikwambie watu wengi ambao mpaka leo wamesalitiwa ni wale watu ambao walijimwaga twi paka kwa mtu. Unapojimwaga kwa mtu, yani sio kusema oh, mara kwa sababu alinipa tendo basi sitomsaliti, oh, kwa sababu alinipa mapenzi oh, kwa sababu alinisomesha, oh, kwa sababu alinifungulia biashara. Mzee, unapokuwa umefanya hayo, sio kusema wewe una thamani. Hapana, anayefanya kwa ajili ya mtu yeye hana thamani, yule anayefanyiwa ndo. Kwa yule mwenye thamani ana maamuzi yoyote, yeye anajiangalia yeye na yeye atatafuta mtu mwenye thamani. Kwa hiyo unapoona umependa, jua wewe haupendwi, kuna mwingine anapendwa. Kwa hiyo ndio maana unashangaa unapomlilia mpenzi wako na yeye anamlilia mwingine na mwingine anamlilia mwingine. Dunia ina mnyororo huu. Unapopenda ukiwa ni source, wewe hutokujaga kupata furaha. Wewe utapenda, huyu atapenda huyu, huyu atapenda huyu, huyu atapenda huyu, huyu, hivyo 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 ndio dunia inavyokwenda. Cha tatu, utapuuzwa hata kama unamthamini. Ulishawahi kuona mtu unamthamini, utaka aumie, utaka ateseke, uko tayari umfulie nguo, uko tayari utandike kitanda, uko tayari umpe penzi, uko tayari umfungulie biashara, uko tayari yani asipate shida, asomeshwe, afanywe kila kitu, yani kama mtoto mdogo vile aliyezaliwa. Ndugu yangu, kama unafanya hivyo kwa mchumba au kwa mpenzi, unatafuta maumivu ndugu yangu, lazima ustuke. Yaani ninaposema hivi, inawezekana useme huyu Apostle Johaness John anaongea tu, yeye hajawahi kupenda. Wewe penda tu, alafu utakuja unisimulie. Mambo haya ninayokuambia yalishawahi kunitokea tangu kipindi kile, lakini kabla sijajua ufahamu. Na wewe unaposikiliza hivi, jua kuna kitu lazima ukiweke kwenye maisha yako kisije kikakuathiri tena. Cha nne, utabebeshwa mimba alafu na kukimbiwa. Ulizia vizuri tu watu ambao waliendekeza mapenzi kwenye uchumba. Baada ya kubebeshwa mimba akakwambia, mimi mimba nilikuwa sina mpango, nilikuwa hatujapanga hicho kitu cha kupata mimba, hiyo mimba hainihusu. Au muda mwingine ulipata kwa mwingine. Mwingine atakwambia, atakukatia simu, atakukatia mawasiliano. Mwingine atakupuuza, mwingine utashangaa anaanza kutoeleweka, mwishowe cancel mawasiliano. Mwingine ukimwambia akamwambia, mimi hicho kitu tu mimi sijata. Au mwingine atakubali, lakini baadaye ataanza kujitoa taratibu taratibu, kwa sababu anajua ukishabeba mimba hatopata furaha ya ndoa. Kwa sababu ngoja nikwambie, mwanaume mindset yake akiwa na wewe anakuwa anahitaji tendo. Kwa hiyo muda mwingine atakwambia tutoe mimba. Sasa ujiroge kwamba umetoa alafu mapenzi yataendelea. Hapana, pale hayataendelea, au hata yakiendelea, yani jua anatafuta ashiriki tendo, alafu ukijichanganya tu ukapata, anakimbia. Kwa mtu kama aweza akatake ile advantage, yuko tayari auwe mtu kwa ajili ya, ina maana huyo ni mtu ambaye hayuko tayari kwa ndoa. Unapozidi kumshikilia, jua unashikilia bomu kwenye maisha yako. Mtu wa hivyo bora achana naye. Wewe lea mimba kama mama, umejichanganya, umeshiriki tendo kabla ya muda sahihi, majukumu ni yako, beba mzigo, lea mtoto, maisha yaendelee. Lakini cha tano, Utakosa ndoa. Unapojitoa kupitiliza kwa mpenzi wako, jua unatangaza rasmi, mimi sitaki ndoa, nataka penzi tu. Mimi sitaki ndoa, nataka kushiriki tendo tu. Sitaki ndoa, nataka kuhonga tu. Uliza wanaume ambao wamehonga kupitiliza leo wako wapi? Wameachwa mchana kweupe. Ulizia wanawake ambao walipenda kupitiliza wakawa wanahongwa, ulizia sasa hivi wako wapi? Uliza wanawake ambao walitoa tendo la ndoa kabla ya ndoa, ni asilimia ngapi ambao wamepata ndoa? Ulizia wanawake ambao wameingia kwenye uhusiano wa uchumba kwa muda mrefu na mtu ambaye haeleweki kama anaenda kuoa au haendi kumuoa. Alafu uliza sasa hivi walikuja kuolewa na watu wa tofauti, au muda mwingine mpaka leo wanasubiri, mpaka leo wanawahangaikia wale watu, lakini wale watu walisha move on, wana maisha yao, wewe bado unazidi kushikilia uchafu. Acha hiyo tabia, ondoa mawazo ya kwa mtu ambaye haeleweki, rudi kwenye akili yako ya kawaida, anza kujipenda na mtu sahihi atakuja. Fungua milango. Lakini cha sita ambacho utakiambulia, utaendeshwa na kufanywa mtumwa wa mapenzi. Ulishawahi kuona mpenzi wako imefikia hatua, yani unabembeleza hata kumtumia message, unabembeleza hata kumpigia simu. Mbona nimekupigia simu? Ah, mwambie I was busy. Mbona nimetuma message ngapi hizi zote? Mbona hujaziona? Ina maana no, mbona unaongea sana? Ni hatari sana ndugu yangu, usije ukakubali kujiingiza kwenye mitego ambayo itakuja kukuumiza baadaye. Najua unafanya kwa sababu unahisi kwamba nikishiriki tendo kwa mwanaume ndo anahisi nampenda. Inawezekana watu wengine wana mentality kwamba nisiposhiriki na mtu, nisipojua anaishi wapi nikashiriki naye, basi inawezekana akiwapata wengine mimi nitamkosa. Mwanaume ukimpa tendo umemfukuza. Hicho kitu lazima ukijue. Mimi nasemaga ukweli, wewe chukua ukitaka, usipotaka acha, sina hasara, ila tutakuja kutafutana baadaye kunitafuta kwenye simu. Oh jamani, nimeshiriki naye, nimeishi naye miaka 10. Uchumba wa miaka 10 unatafuta nini? Uchumba wa mwaka mzima unatafuta nini? Uchumba wa miezi 9, miezi 6 ikienda sana, miezi 2. Ukiona haeleweki, yani hapo hapo wewe unaenda naye sawa miezi 6, lakini hapo hapo una wachumba zaidi ya 10 wote. Unachotakiwa wewe ni kubana kutoshiriki naye. Unachotakiwa ni kutawala akili yako, kwa sababu mwanadamu umepewa vitu vitatu: umepewa mwili, umepewa roho, umepewa na nafsi. Ndani ya nafsi kuna vitu vitatu pia. Ndani ya nafsi kuna vitatu, kuna akili, kuna maamuzi ya busara, lakini pia ndani ya humo humo kuna hisia. Sasa ukikuta unaendeshwa na hisia, unashangaa ni kwenye uchumba alafu unaanza kugawa tendo. Sasa usiporuhusu akili, usiporuhusu maamuzi sahihi ya kuweza kuangalia, kubana mawasiliano, kujua namna ya kuwachekecha wale wachumba ili wasije wakahisi wewe ni malaya, utaumia. Usilewe kwa mtu mkiwa kwenye uchumba. Usijikombe kombe kwa mtu mkiwa kwenye uchumba. Usimuite mme mkiwa kwenye uchumba. Muone ni mtu ambaye sasa mpo kwenye mashindano ili apatikane mshindi. Chukulia ni watu ambao wanagombelea bunge, bunge au wanagombelea labda mashindano fulani au uchaguzi fulani ili apatikane mmoja. Sasa unapojikomba kwa huyu, alafu hawa wengine utawapoteza. Unapojikomba kwa huyu, unafunga fursa huku. Lazima ifikie hatua tutumie ufahamu kuliko kawaida kwenye mapenzi. Tusije tukaambulia makapi, tusije tukaambulia koroma, tusije tukakosa watu sahihi, kumbe tunashikilia watu wasio sahihi. Asante sana. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Inawezekana nataka nikukumbushe kitu. Unaumia kwa sababu ya mapenzi. Umeachwa, unalia, sasa hivi unategemea kujinyonga. Au inawezekana ex wako ameondoka, sasa ni mwaka wa 20, 30, 40, haelewi kabisa. Inawezekana una mchumba lakini unahisi huyu kweli, huyu nitapeli huyu, nifanyeje? Usiache kunitafuta, namba iko pale juu kabisa kwenye video, ukija kufungua nitafute kwa ushauri. Asante sana. Be a shining star. Thank you.